Za siku nyingi ndugu yangu bwana Friji Bovu.
Bwana salama, uko vizuri hizi?
Mimi niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Mambo mazuri kabisa.
Umeng'aa, mpendeza, maisha mazuri eh?
Hela hizi ndugu yangu.
Hela unazishika. Unabadilisha mboga kidogo.
Za kutosha sana.
Shukuru Mungu lalamiki.
Kabisa kabisa.
Safi sana. Unamshukuru Mungu lalamiki njaa.
Sasa ndugu yangu Friji Bovu, tumekutafuta sana. Ulikuwepo wapi ndugu yangu?
Mmenitafuta wapi na wapi?
Simu zako, simu zetu kokoti. Ala.
Hiyo kesi tutampa meneja yangu bwana wa Sibuka FM Andrew Chaopa. Simu yangu bwana li flight ili mambo yake yaende mjini.
Lakini bwana katika
Alikuwa anafahamu hilo kwamba kuna foleni ipo na lazima nitasumbuliwa. Hojiwa sana. Kwa hiyo akai flight ili mambo na kiusema ukweli ukiingia kwenye WhatsApp watu wanauliza uko wapi uko wapi, lakini mwisho wa siku leo wanaweza kupata majibu.
Tutashukuru sana. Sasa katika kukutafuta kwetu sisi bwana, tunataka kujua, na ukizingatia kesho ni dabi, afu Friji Bovu upo kimya, hatujaona chochote, hatujazoea hali ndugu yangu bwana.
Hiyo hali.
Hebu tunaomba ututabirie, maana kwa sababu wewe ni mtu wa Friji Bovu, tunajua kuna vitu vya ndani vile unavijua. Hebu tupe utabiri wowote, yani nani kesho anaumia, nani anapasuka.
Naona na utakuwa umeshafuatilia. Mimi nikiwa natangazaga mpira kuna wakati nasemaga nasikia harufu mbaya ya damu. Yaani ukishaona tu nimeshasema nasikia harufu mbaya ya damu ujue mtu kawekwa. Isema ile ya juzi nilikosea nani ya muda. Mudathiri ile hakuna mtu ambaye angeweza kungamua kwa sababu namna ambavyo alipokea mpira.
Ndio.
Anatoa pasi lakini muuni akaunga mle mle. Ile ilikuwa inaitwa semi volley bending.
Ile inaitwa manati ile.
Ati babangu alipiga far post kule magharibi ya moyo, chuma kambani, nikaishtukia tu. Alafu nilikuwa napiga tangazo la Bulldozer. Unajua Bulldozer anakuwepo tarehe 29, 30 na 31 Dodoma. Wakati mimi napiga ile mention ya tangazo lile la kongamano kubwa la kesi imekwisha, muda ndo aka control ile bana, anawekewa akajaza. Kwa mimi nashtukia namalizia tangazo ndo mpira uko kambani. Oya. Lakini nyingi sana nimekuwa nikizipatia. Yaani nikiona kabisa movement fulani hivi inaashiria kabisa hii goli inaenda kupigwa. Kwa hiyo hiyo nimekuwa nikizipatia. Lakini pia katika namna ya kipekee naweza nikaelezea namna ambavyo dabi inakuwa. Unajua dabi nimezishuhudia nyingi sana. Mimi dabi yangu ya kwanza kuitangaza ilikuwa 2016.
Ndio.
Wakati Simba ndo wanaanza kujitafuta, wanaanza kurejea rejea. Ile dabi nakumbuka Simba kipindi hicho bado hawajajipata, waling'oa viti. Ile dabi ya kwanza nakumbuka. Na wakati natangaza bado nilikuwa sijazoea, sijamaster kutangaza. Nikaanza kupiga kelele kweli kweli. Wanang'oa viti, wanang'oa viti hapa. Alafu kipindi hicho bado nilikuwa sielewelewe vitu. Huyu mwamuzi alifanya makosa kabisa huyu. Namshindilia mwamuzi kama sio mtangazaji tena kama shabiki tena. Mwamuzi huyu. Unaona bwana, baadaye nikamaster, maisha yakaendelea. Kesho ni dabi ya kipekee na aina yake kwa sababu unajua Simba wamesajili sana, asilimia 80 hadi 90 wachezaji watakaotumika kwenye dabi ni wapya. Yanga wameongezea tu nyama nyama, na maeneo Yanga walioongezea ni maeneo nyeti pia. Ukiangalia katika eneo lao la ushambuliaji, Young Africans walikuwa na demadema. Tangu Mayele ameondoka, kina Clement Mzize na Kennedy Musonda hawakuwa kwenye form nzuri ya kupeleka magoli. Lakini Stephane Aziz Ki akajitutumua yule mwanaume kwa sababu mazoezi anayofanya yule mwamba ni ya kufunga, alafu huwa pale Avic Town jamaa anavutaga matairi yale, matairi ya matrekta.
Ya matrekta yale.
Sio ya magari, ya matrekta. Aziz Ki afanya mazoezi. Yaani yale mashuti ya Aziz Ki, kipa kama ana akili timamu asidake. Juzi kuna yule kipa nani alijaribu kugusa yule. Kuna yule kipa wa nani wale Red Arrows.
Kataka mtokee puani.
Ulikumbuka eh? Mikono ikakaa hivi. Ukishaona mikono ikakaa hivi tayari maafe shughuli. Hapo shughuli hamna hapo. Lakini Mungu alisaidia. Yule goalkeeper pia alikuwa na uwezo akafanikiwa. Aziz Ki bwana yule mtu anajua sana. Hasa akishaanza kufanya dribbling nje ya 18 ogopa. Kwanza anajua kufanya ile turn around zile za kina CR7, zile za kina Mbappe, mwamba anaziweza. Kwa hiyo awamu hii wameongezewa watu. Lakini to me siwezi nikawapa pressure kubwa sana Yanga katika eneo lao la ushambuliaji. Ingawa wameongeza washambuliaji wazuri ambao wanalijua goli, Yan Baleke, Prince Dube, lakini to me bado siwezi nikawapa hiyo pressure kubwa kwa sababu wanacheza timu kubwa. Na hata ukiangalia Prince Dube bado hajani impress kwenye kocha ya Yanga, ingawa anafunga goli moja moja, amefunga dhidi ya TS Galaxy by the way, nakumbuka amefunga dhidi pia ya Kaizer Chiefs, lakini bado sio Dube ambaye unaweza ukampa guarantee akuofe kwenye dabi, ingawa amekuwa akishinda pia akiwa Azam FC, amefunga sana Simba, lakini anavyokuwa Young Africans Kuna utofauti ya yeye akiwa Azam FC na Yanga, kwa sababu pressure ya Yanga inakuwa kubwa sana. Lakini kingine ni mfumo ambao Yanga wanaotumia. Yanga wanatumia zaidi sasa hivi ukiangalia wanacheza zaidi kati pale katikati. Ndio maana unaona wanacheza na viungo washambuliaji watatu, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki. Walikuwa hawahangaiki sana na washambuliaji. Kama unafahamu kuna kipindi cha nyuma Manchester City walikuwa hawana kabisa mshambuliaji. Kabla hata Erling Haaland hajatua pale, walikuwa wanafunga sana viungo.
Walikuwa na viungo tu.
Kina Riyad Mahrez, sijui kina Bernardo Silva, ndio walikuwa kazi yao hiyo. Ili baadaye kina Alvarez wameingia pale, ndio umeona pale Erling Haaland, sio? Yanga sasa pia kocha ametengeneza zaidi mfumo wa kuchezwa mpira zaidi katikati. Tunaamini Yanga walikuwa wanatumia zamani zaidi mawinga tangu kipindi cha kina Erbel Jonas Mnyamila.
Ndio.
Lakini baadaye kina Simon Msuva alikuwa anacheza zaidi pembeni, sio? Lakini angalia kwa sasa namna ambavyo Yanga wanacheza. Yule Max Nzengeli ni winga typical ambaye ana uwezo wa kucheza pembeni akakuofa vitu vingi sana. Lakini kocha anamtumia Max Nzengeli kama mfia timu, yani yeye ndio mchezaji ambaye anafanya decoration zaidi uwanjani.
Freemaker, unaweza kumuita Freemaker.
Kazi yake hiyo ni free maker kama ambavyo umesema. Unajua mpira wewe, uko vizuri wewe. Kwa maana ataenda kukaa eneo la beki ya kulia, ataenda kucheza kama namba 8, ataenda kucheza beki ya kushoto. Na sasa hivi ametengeneza kitu kinaitwa fluidity, kwa maana mnyumbuliko kati yake pamoja na Nixon Clement Kibabage. Leo Yanga unaweza Shadrack Boka akakaa benchi na watu wasimkumbuke, ingawa ni beki mzuri sana wa kushoto. Kwa sababu gani? Max Nzengeli ameenda kuongeza energy ya kutosha upande wa kushoto ambako anacheza Clement Kibabage, na wamekuwa na huo ubora mkubwa sana. Ile inaitwa fluidity, kwa maana mnyumbuliko. Wanaenda wanapokezana, moja anapanda, moja ana overlap, anashuka hivyo. Lakini Yanga advantage walionayo kubwa moja, kuwa na wachezaji wale wale ambao walifanya vizuri msimu uliopita. Hiyo ni advantage kubwa sana kwao, kwa sababu unakuwa na Stephane Aziz Ki hajashuka makali yule yule, unakuwa na Pacome Zouzoua. Nimemwona Pacome sasa hivi ameenda kwa Denzel trainer yule. Denzel unamfahamu? Yule Denzel.
Anaitwa Danza Trainer.
Yeah, ameanza kufanyiwa mazoezi ya kujazwa miguu kwa maana foot.
Muscles.
Na tumeona anapigwa push anarudishwa, yani kwa maana kwamba awe energetic. Na juzi tuliona pia alikuwa na uwezo wa kuondoka na watu, anafanya balaa dhidi ya Red Arrows, unakumbuka eh? Kwa hiyo wana wachezaji wazuri, alafu hawajabadilisha sana katika idara yao ya eneo la ushambuliaji. So kwangu Yanga naona kabisa kwamba wana kitu cha ziada kwa sababu wana huo uwezo wa kuwa na wachezaji ambao wana hiyo experience. Dube anapenda kucheza zaidi pembeni, lakini Yanga sio timu ambayo inategemea zaidi pembeni. Musonda alikuwa anafanya sana hizo. This time Musonda pia amepotea kwenye game, sio? Kwa hiyo ili Dube ashinde, afunge goli kesho, ni lazima atokee pembeni. Sasa unaangalia pembeni, akitokea pembeni ina maana kati ya Chama, Pacome Zouzoua au Max Nzengeli mmoja wao ampishe Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu Dube anapenda zaidi kucheza pembeni kama kina Thierry Henry. Kwa hiyo ili Dube afanikiwe lazima acheze pembeni. Sasa lazima upunguze namba moja. It's either Duke Abuya aanze, alafu kati ya Chama na Pacome Zouzoua moja aanze bench ili kuweza kupata ile namba ambayo inahitajika. So Yanga wana hiyo advantage ya kuweza pengine kuwin hiyo game. Lakini sasa tukija kwenye lakini, unaangalia Simba ambao hawajulikani. Leo bwana Davis Fadlu, bwana hiyo simu mmeichomoa kwenye charge eh? Wekeni simu kwenye charge bwana. Mwandishi, weka vizuri simu bwana Andrew Chaopa vipi bwana? Ipate charge, unajua nasafiri usiku na chopa na naenda mjini Dar es Salaam kwa ajili ya dabi bwana. Anafahamu hilo lakini bosi anafahamu hilo eh?
Bosi anafahamu hilo.
Naenda mjini Dar es Salaam kwa ajili ya dabi.
Ila bosi tatizo zinaanzia chini.
Hatari.
Bosi zinaanzia chini. Kwenye magoti.
Ilaje. Sawa. Sasa nilikuwa kuja kwa upande wa Simba. Leo Davis Fadlu bwana ameongea kwenye press conference kwamba anacheza na Yanga ambayo haiwafahamu Simba vizuri. Tena amesema 100%. Yaani yeye timu yake anaamini Yanga hawajaifahamu Simba 100%. Ndio hicho ambacho ameongea leo kwenye press conference. Nikashangaa, sasa juzi mbona amecheza pale? Maana juzi walicheza na APR pale. Lakini kumbe mwamba katika mifumo yake mitatu alionayo hajaiapply pale kwenye ile mechi.
Na nimeona sema amesema kwamba atabadilisha mifumo.
Ana mifumo zaidi ya mitatu, lakini mfumo wake mama ambao tumeushuhudia akiwa na timu kadha wa kadha, akiwa Afrika Kusini pale, akienda pia Raja Casablanca, Wanapenda zaidi kutumia 4 4 4 2 3 1, kwa maana wa 4 2 3 1. Ni kama tu Yanga. Kwa maana kwamba pale nyuma pale mabeki wake wanne kama kawaida, alafu viungo wawili, kwa maana sasa hivi kuna Augustine Okejepha, huyu jamaa kutokea Nigeria anacheza na Debora Fernandes Mavambo, anaitwa Dibra. Alipiga goli moja mashine sana, wakumbuka ile juzi kati. Yule ndo namna ambavyo kiungo anatakiwa kuwa. Kiungo yule namkumbuka pia Abdi Kasim Babi Balak wa Unguja kwa mashine sana.
Hatari yule.
Nje ya 18 ndo alikuwa anapenda kumaliza shughuli na alikuwa anafanikiwa. Kwa hiyo Debora Fernandes anaweza akawashangaza. Alafu akicheza na hao jamaa wawili pale, kwa maana kiungo chini anaweza akacheza labda Lese na Okejepha, alafu juu akacheza na Debora Fernandes au Fabrice Luamba Ngoma. Alafu juu sasa ndio kuna balaa. Ameongezeka sasa hivi Kibu Dennis. Kwangu mimi Kibu Dennis mkandaji.
Mkandaji yule.
Kibu Dennis ile mechi ya kesho hata weza kupewa dakika zote. And sioni kama ataanza kwenye first 11. Naona kuna dakika zake ya 70, 60 ndio anaweza kaingia kwa sababu hana match fitness, hiyo iko wazi. Lakini pia bado psychology yake haiko sawa kwa sababu nakumbuka kuna maswaibu aliyapitia, sio? Naona kabisa kesho Joshua Mutale Budo anaweza kaanza mbavu moja ya kushoto, kwa maana winga moja ya kushoto, lakini winga ya kulia naona kabisa kesho Edwin Balua au Ladack Chasambi anaweza akapata nafasi, lakini ukiangalia zaidi utagundua juu pia katika eneo la kiungo pale Simba wana utajiri sana. Yusuf Kagoma, Awesu Awesu, ukiangalia kuna Omari Omari, wote, lakini pia Abdalla Zaki Hamza ule beki ya kati inaweza kucheza kama kiungo namba 6. Kwa hiyo Simba wamepata utajiri mkubwa. Sehemu nzuri ambayo Simba wameongeza zaidi ni upande wa kulia sasa hivi. Wamemwongeza Kevin Kijili, mbavu kunesa mbavu kudunda, jamaa inakimbia sana ile. Kevin Kijili mtu wa boli yule. Alafu anapiga cross zenye uhakika. Wanasema wazungu anapiga cross with accuracy, kwa maana anahakikisha imefika. Upande wa kushoto ambao pia Zimbwe amechoka, of course misimu karibia 7 mfululizo kwenye piki ile ile, anahitaji kupumzika, sio? Atacheza kidogo, lakini Valentino Ouma naona anapata nafasi kesho ya kucheza. Lakini pia ukiangalia eneo lao la mabeki wa kati, Henock Inonga ameondoka pamoja na Kennedy Juma. Sasa hivi ameingia mwamba anaitwa Karabu Shamo. Yule Karabu ni jitu la mtumba heavyweight.
Lile hatari lile.
Imeenda hewani alafu waga haicheki ile mwamba, haicheki. Yaani Karabu Shamo inawezekana wakati anaenda kusaini contract alipewa matatizo ya Simba yote. Kwamba Simba tuna Mangungu alituletea shida. Simba Ahmed Ally anaongea sana, anatupumbaza. Simba Mo kuna kipindi alikuwa atoe hela. Inawezekana alipelekewa hizo shida zote. Simba Mo labda alikuwa apeleke. Hivyo mwamba amenuna uwanjani, Karabu Shamu anakata umeme kweli kweli, alafu hate yake pia inambeba. Yeye na Che Malone Fondoh kuna uhakika wa kucheza kesho. Eneo ambalo litakuwa la mseto wa watu wengi zaidi ndio hilo eneo ambalo nikutajia, eneo la kiungo namba 8 pale, kwa maana kiungo wa kati. Sasa pale kocha ataangalia. Lakini kwa sababu ya experience ya dabi naiona kesho pacha ya Fabrice Ngoma akaanza na Mzamiru Yassin pengine, alafu baadaye sasa ndio utakuja kuona Okejepha, utakuja kumuona pale Debora Fernandes, utamuona Omari Omari, utamuona Awesu Awesu. Kwenye eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo ni muhimu sana. Kuna bwana mdogo anaitwa Valentino Mashaka.
Yule hatari yule.
Yule mwamba ametokea Geita Gold. Akiwa Simba kwenye pre-season kafunga mfululizo, anaweka tu, akiingia anaweka. Naona kesho ana nafasi yake hata kama ataanza kipindi cha pili, lakini naona anaweza akacheza. Sina imani na Freddy Michael Kouablan. Funga funga. Utanisamee bwana Freddy bwana. Muda wa msosi dina, lakini Freddy Kouablan kuna namna ambavyo wewe kwa kweli wewe hata ukienda EF, yani wewe hamna kitu unafanya uwanjani. Freddy Kouablan utashangaa ndo aliyokuwa top scorer wa Zambia na magoli yake amefunga kwenye season tu ile, unakumbuka amepiga kwenye round ya kwanza tu 14. Kaenda Simba pale mwamba yule haoni goli. Inawezekana labda mwamba anajua kufunga, kuna namna ameingia upepo. Kama sio upepo, inawezekana ameshikwa unyayo yule. Imeanzia kwenye unyayo aisee.
Amecheza na Unyayo.
Haiwezekani. Freddy ana control kama train ile ya kwenda nani Pugu bwana. Kwa train ya kwenda Pugu ile Pugu na wapi naenda? Kutoka Pugu inaingia Kisarawe alafu narudi mjini. Kwa hiyo ndo yeye Freddy Kouablan. Eneo la mwisho namuona Steve Desse Mukwala. Yule ni mwamba. Ile ni mali. Kuna watu wanamshushia heshima Steve Desse Mukwala. Wanasema akiwa Asante Kotoko sawa, alicheza mechi 28 akafunga goli 14. Lakini pia sio mtu ambaye ana target. Lakini niwaambie kitu, mpira ndugu yangu, mpira uangaliwi tu over one night ukauelewa. Steve Desse Mukwala, that man is good, kwamba anajua kufunga.
Alafu faida alionayo ni kwamba ana mikimbio ya hatari sana, ana kasi, anaweza kutumia miguu yote miwili. Mguu wa kushoto superb, wa kulia superb, kichwa, lakini pia ana uwezo wa kupiga free kick. Imagine huyo ni striker lakini anapiga free kick. Wengi wanatumia zaidi viungo kwenye kupiga mipira iliyokufa, lakini Dese Mukwala yeye pia anapiga free kick, lakini pia ni mzuri kwenye mipira ya kona. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba ni pressure ya hizi timu kubwa mbili, Yanga Simba. Mchezaji anaweza akaja leo asikupe kile ambacho umekitarajia kwenye dabi au hata kwenye mechi yoyote kubwa mbele ya atmosphere ya mashabiki kama wale wa Simba.
Hapo hapo nikukatishe kidogo. Ukiangalia katika hizi timu mbili, mashabiki gani ambao wana pressure?
Mashabiki wenye pressure sana. Sasa hivi Simba wana pressure sana kusema ukweli kuliko Yanga. Unajua kwa sababu gani? Simba hajachukua mataji misimu mitatu mfululizo. Alafu pia Simba hao msimu ulioisha wamedondokea nafasi ya tatu.
Lakini pia una mashabiki hawa wa Simba ambao walifanya vibaya misimu karibia mitatu nyuma, na ndo mashabiki hawa ambao wanaikubali timu yao, wanaamini kwamba msimu huu kuna kitu kinaenda kinafanyika kitu kikubwa sana. Kwa nini wana pressure na timu yao?
Sasa hivi ni kwa sababu bado hawajaiona kwenye mechi kubwa, na faida walioipata wao ni kushuhudia timu yao ikicheza na mechi dhidi ya APR. Of course APR sio timu mbovu. Wamefika finali ya Dapot Kagame Cup na walicheza dhidi ya Red Arrows, lakini waliwatoa Al Hilal wa Omdurman. Al Hilal ya Florent Ibenge akina Mohamed Abdurrahman Yusuf na wachezaji wengine iliwatoa. Sasa sio timu mbaya, lakini mashabiki wana imani moja, ni mabadiliko ya kikosi kilichofanyika. Simba walikuwa wavivu sana kufanya mabadiliko hasa katika eneo la kulia. Beki wa kulia walikuwa wakiamini Shomari Kapombe atafia tu uwanjani, mwanaume yule Shomari, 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 Shomari. Kachoka mtu babangu, anapigwa panado anaingia. Kachoka atachomwa sindano ataingia sindano ya ganzi ili walau misuli je ishtukie dakika 80. Misuli inakuja kushtukia dakika 80 kwamba ndo mwamba huyo kachoka. Lakini alipelekwa na Budo Mutale, nakumbuka ilikuwa mechi dhidi ya Power Dynamos, Shomari Kapombe alipelekwa tipu moja tipu shamba gereji. Yeye pamoja na Zimbwe Junior walikuwa wanapelekwa hivi nge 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 nge. Wamegundua, ndio maana leo ameletwa Valentine Nouma. Yule ametokea katika kikosi cha timu ya St. Lupopo ambaye ametoka pia na Shadrack Boka yule wa Yanga Afrika. Yule mtu nataka kujua yule ni mtu, ile mechi ya juzi aliingia akawa anacheza objective football, kwa maana mpira wa mipango, sio tu kwamba unaenda kupanda afu usirudi. Alikuwa anapanda alafu anasikilizia mchongo. Ana kasi pia hiyo, lakini pia ana faida ya kupiga cross, ana determination. So eneo la kulia Kijiri ameongezwa. Wanasema siku zote kwamba bahati ya mtu bana huwa ni inamkiaga tu sometime asubuhi. Hizi Patrick Mwenda amewaletea Simba Miyeyusho, ameshasainiwa akataka kuondoka, wakampata Kevin Kijiri. Sasa Kevin Kijiri na Mwenda nani mzuri? To me Kevin Kijiri ni version ya Shomari Kapombe na anaiona kabisa nafasi yake. Anaporetire tu Shomari Kapombe, ule mkoba namba 2 ya Simba ndio inaenda kuwa Kevin Kijiri, lakini pia umri wake unambeba, alafu ule mwamba pia timu ya taifa ataenda kuitwa. Kwa hiyo kesho ile mechi kwa haraka haraka mimi ukiniuliza na naweza nikawapa Simba nafasi, unajua, kwa sababu Yanga wanaweza wakaenda kucheza overconfidence. Sijui unanielewa vizuri ndugu yangu.
Nakuelewa.
Wanaweza wakaenda kucheza over kwamba wanajiamini, wana kila kitu. Sasa hivi pale mbele wanaamua tu leo acheze Mzize, Musonda, Dube au Baleke. Wanaziki, Pacome, Chama, Duke Abuya, Max Nzengeli mpia. Sijui aanze nani. Alafu chini ndio unakuta muda, sijui Mkude, sijui Shua Boy. Oya, Yanga na mazagazaga kama yote. Kama unakula pilau pale katikati kuna biria, pale kuna kachumbari, sijui nini nini. Yaani vitu kama anavyokula kisiki unaona pale. Pale kuna nini? Embe ile pale, sio? Pale kuna ndizi pale. Angalia Chaopa ndo kawekewa pale mdalasini, nimeona kwa juu pale. Sasa ndio Yanga Afrika. Yaani wana kila kitu kwamba ataamua muda aanze au acheze Duke Abuya, Khalid Aucho.
Sahihi kabisa.
Sasa Simba wameleta wachezaji wasiojulikana.
Kazi ipo hapo.
Hiyo ndio shida ambayo Yanga wanaweza kukutana nayo. Sababu Simba wachezaji wao wote kwanza wanatafuta majina, Yanga wachezaji wao wote ni mastaa. Na hiyo ndio ilikuwa inawaponza Simba kwa sababu kipindi Saido yuko Simba, yeye na Chama walikuwa kuna utegeaji fulani hata katika kupiga free kick. Sehemu ambayo unaona Chama akipiga anafunga, Saido anaitaka. Sia mtoto kautaka, mtoto kautaka, ndio Saido huyo anataka kupiga anapaisha. Alafu anajali anatembea zake Godfather, he don't care. Na yeye ameshacheza Ufaransa wapi, ukienda Bujumbura Burundi pale ndio tajiri kweli kweli.
Kweli. Tumalize kutokana na msumari uende bila nyundo, naona kama Otipoti anaisha kule. Hebu tupe utabiri ambao
Nataka tu nimesema Simba wanayo faida ya kuweza kuwazima Yanga kutokana na nini?
utabiri ambao
Kutokana na nini? Kutokana na Yanga wataingia kwa kujiamini. Lakini Simba kwanza wachezaji ndio kutafuta wao wenyewe platform. Sijui unaelewa vizuri. Wachezaji wanajua anacheza Simba ambayo iko na inashika iko top 8 ya vilabu bora Afrika. Wanajua Simba ukifanya vizuri wewe ndio starman tena unaimbwa. Alafu wanajua tulia, alafu wanajua Simba ukifanya vizuri wewe ndio mashabiki utaenda kwa kipenzi, sio? Sasa kuna Debora Fernandes Mavambo. Lile jitu linapiga mashuti ya mbali. Hakukosi, yani nafasi mbili moja anaweka. Kuna Joshua Mutale.
Weka weka wewe.
Yule Mutale Budo yule ni treni ya mama. SGR ya mama. Dar es Salaam Dodoma dakika masaa mangapi hayo? Matatu tu. Shwei. Yule anakimbia anapanda na kushuka. Sasa kesho wa Yanga akikosea tu akimpanga Chadrack Boka yule. Yule Boka sasa hivi kuna injury fulani inamgusagusa eh. Boka anaenda kushambulia na kukutana na jamaa ameshaweka mpira kati. Mutale. Nakupa itakusaidia mbele ya safari. Yaani Boka kesho ampange tu ile Kibabage. Kibabage kidogo ana energy ya kupanda na kushuka. Boka ni mzuri lakini bado analinda jeraha lake lisije likapata shida zaidi. Yule Budo ana kasi, anajua ku create chances, lakini pia kuna mtu anaitwa Yan Chazi Wa. Mbona hapo unanungunika maneno haya? Yan Chazi Wa. Yule ni maestro. Anajua kusambaza pale biriani, kachori pale anakuwekea nini, juisi ya shalmati. Alafu sasa ni mzuri zaidi katika eneo la mwisho, babangu anatandika mashuti vibaya vibaya. Yaani kama kipa Djigui Diarra ameenda likizo kidogo imo. Yule anajua mpira, alafu kusambaza pasi za mwisho sio mchezo. Alafu pale juu sasa Valentine ndio yuko vizuri sana katika kuweka mipira. Lakini Steven Desse Mukwala, kuna watu wamemkatia tamaa, lakini to me kesho anaweza akafanya balaa pia. Steven Desse Mukwala ana uwezo, work rate yake, distance cover uwanjani. Yule mwamba anaweza tu akaenda chini kuchukua mipira akajitengenezea chakula mwenyewe. Tenki limejaa mafuta. Striker wa hivyo alikuwa Maele. Maele aliwakimbiza wale Marumo Gallants hadi wakatema ulimi.
Nikumbuka hiyo.
Kumbuka ile. Wakakaa chini wanaomba msaada.
Kwa ina maana yote kwa yote, ina maana kesho Simba
Simba akienda kwa utulivu, kwa kuheshimu ya Simba asiingie kichwa kichwa kwanza. Waende kwa kuheshimu Yanga kwamba ni timu favorite. Na hiyo kesho Yanga ndio timu ambayo inapewa nafasi ya kwanza. Iko wazi. Simba anaingia kama underdog. Dakika 15 kama Yanga hawajapata bao kipindi cha kwanza, dakika 15 za kwanza, Simba hiyo game anaweza kaenda kuiwini. Nikupe itakusaidia pia. Ile mechi ambayo Simba alikula goli 5, Simba alidominate dakika 15 za kwanza. Yanga alikuwa anatafuta ule mpira kwa tochi. Kama kuna mtu
Nakumbuka.
naweka hapo hela. Naweka hapo laki. Dakika 15 za kwanza Yanga alikuwa anautafuta. Stephane Aziz Ki alifichwa. Mimi nilikuwa natangaza ile mechi nikasema jamani Azizi yupo? Kumbe Simba walikuwa wanaitaka ile game. Lakini sijui ilikuwa kitu gani ikatokea, mara moja akajivunja Inonga huko. Amejiganya nge eti ajifanya ameguswa. Hajaguswa yule. Ndio maelekezo yashaanza.
Kwa hiyo kesho Simba wataingia na umeme 3000 mzee mwenzangu.
Ashachukua maelekezo. Meme 3,000. Vijana wanataka majina mjini, wanataka waonekane, vijana wanataka watoto wazuri kama Aziz Ki. Kwa mchezo. Shughuli itakayokuwepo ni kwamba Yanga akibweteka anaumia. Ila Yanga akiingia nayo pia kujua hii ni dabi, tunacheza na wakubwa wenzetu ingawa wao wana quality zaidi ya Simba. Yanga anaweza akashinda hiyo game. Lakini kama Simba ataenda kucheza kwa discipline, lakini pia maelekezo ya kocha, kila mchezaji akaperform, nikupe hii pia itakuongezea safari yako kwa Lulenge. Simba sasa hivi wachezaji wao ni vijana, wana hiyo endurance. Endurance ni uvumilivu wa dakika 90. Zamani Simba hawakuwa nayo hiyo. Chama dakika 60 amekata pumzi.
Kwa nayo kweli.
Atembea, anatembea na matege yake uwanjani kama roboti. Zaido anapigwa pasi anaona kama kala moto. Mpe yule. Ha, kwake mavi shughuli hamna. Mpe yule. Lakini sasa hivi kuna vijana babangu wako pale wa moto kweli kweli, Kojefa, Debora Fernandes, Yan Chazawa, Joshua Mutale, kuna mtoto anaitwa sasa hivi Balua, kuna mtoto anaitwa Ladack Chasambi, kuna mtoto anaitwa Valentino Mashaka. Wale watoto wanaotaka mchezo dakika 90 kwa wanaona kawaida. So kama Simba wakiingia kwa maelekezo ya kocha na wakaenda kupambana kumwaga jasho, ile game wanaweza kumpa Yanga kazi sana kesho. Lakini Yanga wakiingia kwa kumheshimu Simba, wanacheza na timu kubwa ingawa wamepitia misukosuko, wanaweza wakawin hiyo game. Lakini Simba nawapa zaidi ya asilimia kwa sababu brother, kwenye maisha ya kandanda kuna bahati, lakini pia kuna kitu inaitwa pia mipango. Sio naelewa vizuri?
Leo
Kuna kitu inaitwa kick and rush tactics. Kick and rush tactics. Yaani ikipigwa alafu wakutana na vijana wenye mchanganyiko pale mbele wa Vinicius na Rodrigo, babangu hiyo maisha hiyo. Kwa maana ukipigiwa ile kick rush tactics, kwa maana kick alafu una rush, rush ni kuondoka.
Tactics ni pale unawachanganyia sasa mbele pale. Azizi akiangalia mtu hayupo. Pacome akiangalia watu hawapo. Aucho akiangalia watu wameshapita. Mwisho wa siku viwiko tu vya Aucho vinaanza kutembea. Hiyo ndo namna ambavyo. Alafu pia Simba sasa hivi wana kitu hii hapa ndugu zangu. Sikia. Simba sasa hivi wanafika miguuni. Zamani Simba walikuwa hawezi kupiga pasi hata mbili au tatu. Sasa hivi Simba anakupigia nge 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 nge. Draft kabisa mzee Magoma. Yaani sasa hivi wana uwezo wa kukupigia wakakulewesha. Kwa Simba wana timu. Yaani kesho itatoa determination kwamba Simba wameenda kutrain nini kule Ismailia. So to me ni mechi tamu sana kusubiri na nilikuwa na hamu sana kuiongelea kwa sababu naona ni mechi fulani ya mabadiliko. Simba hatafungwa tano hii bana. Unajua tano Yanga anaweza akapewa surprise moja wakaanza kujiuliza kwamba hivi Chama huyu tulimsajili ili iweje? Watamkataa kesho. Wanaweza wakaanza kukataa wachezaji wao kesho.
Mimi kesho saa 3.
Huko hapo naangalia.
Saa 3 na dakika 15 na kupigia simu.
Cha kufanya subscribe hapo, gusa alama kengele, like, share, uendelee kuenjoy.